Tumeongea, ameingia kwenye lile gari, nimepewa maagizo ya kutosha, amebana ule mlango, anaondoka. Nikaanza kumlilia mpaka nimeshtuka nalia. Kilio kile kitamu, yani kile cha bubujiko. Watu mnaozamaga, kama umewahi kuzama ukakutana na hiyo hali, mpaka nashtuka. Kwa nini? Nimemwambia niambie nikoje mbele zako. Kwa nikaona nina mazuri na nina mabaya. Maana niliona tiki na makosa makosa. Maana yake endelea kujitengeneza, ndio maana yake alichomaanisha. Mambo yako hayo unanikosea, yako hayo unakosea, yako hayo, lakini songa mbele kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndo Mungu alitaka hivi kwamba mtu anataka kujua mambo yake amuulize mwenyewe kwamba Baba, nina hili na hili likoje? Leo mtu anaenda kwa mashetani anasema hebu niangalie kiganja changu, mimi maskini tajiri. Una akili? Una akili? Na wakuta kuna mauaji. Baada ya kuangalia kiganja nini kinafuata? Atakwambia nyota yako wamekuibia. Na wewe una akili ya kusema nyota, nyota si zinakaaga kule, nyota tena inakuwa kwangu. Anasema wameiba nyota yangu. Ah, ulikuwa na nyota ya utajiri wamechukua. Kwa hiyo nairudisha. Unairudisha, una mbuzi. Wewe ukimwambia ni naye utasikia anakasirika. Anataka umwambie mbuzi mbuzi, ambaye hamna shida. Utanipa hela nitanunua mwenyewe. Hicho ndio wanachotaka. Mpe hela akanunue mwenyewe. Maana yake hanunui kabisa huyo mtu. Unataka nini mpaka uulize kwa mashetani? Kwa hiyo unapotoa kiganja chako, kumbuka mkono huu wa kushoto kuna utajiri na heshima yako. Mkono wa kuume kuna wingi wa siku. Kwa hiyo mkono wote utakaopeleka mganga ushike, ameshakamata maisha yako. Kumbuka mganga hafanyi chochote isipokuwa zile roho za kishetani ndani yake. Na watu wanaweza kuambia wewe uko hivi, na wakuta pengine anayasema ni kweli unapitia hayo hayo. Ni yale mapepo ndo yanaona, lakini hayaishi kuona tu, yanakuungamanisha kwao. Kwa nini uende huko wakati madhabahu ya Mungu inamaliza kila kitu? Kama mimi niliuliza nikoje mbele zako, wewe unaweza kumuuliza Mungu, kwa nini sifanikiwi? Atakuja atakwambia ufanikiwi kwa sababu hutoi zaka. Hufanikiwi kwa sababu mchoyo. Maana wengine hawafanikiwi wachoyo. Yuko lazi kitu kioze kuliko kumpa mtu. Sasa Mungu akubariki ili viendelee kuoza wakati kuna watu wanakufa njaa. Hawezi kukupa. Hivi hata ungekuwa wewe katoto ambako ukikapatia vitu vinaozeana. Yaani kako lazi vioze kuliko kumgawia hata rafiki yako. Utaendelea kukapa vitu, utakapatia kile kinachomtosha kwa siku. Kwamba chukua hiki ule mchana na jioni, kesho ni iko mikononi mwangu. Lakini anaona unatoa, anaona mkarimu, atakupa vingi ili wakarimu wengine. Kwa hiyo muulize kwa nini sifanikiwe? Na anatoa majibu kwenye madhabahu yake ni kiunganishi. Palipo na madhabahu ya Mungu ni kiunganishi. Ayubu 42:8 mpaka 9, tusome hapo. Ayubu 42:8 mpaka 9. Ayubu 42 mstari wa 8 anasema hivi: basi sasa anasema, basi sasa jitwalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, ukamwandalie mtumishi wangu, ukamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombeeni ninyi, kwa kuwa nitamlizia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkusema maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Maamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana Mungu alivyowaamuru, naye Bwana akamlizia Ayubu. Unaona, hawa walitenda dhambi, na baada ya kutenda ile dhambi kulikuwa na adhabu, kulikuwa na adhabu waipate. Kwa hiyo walipoingia kwenye maombi, Mungu akawaambia hivi, mkachukue ng'ombe 7 mumwendee mtumishi wangu Ayubu. Maanake pelekeni kwenye madhabahu ya mtumishi wangu Ayubu, alafu Ayubu atawaombea kwangu, alafu mimi nitamlizia Ayubu, sio nyinyi. Umeelewa hapo eh? Ndio kama wewe unakuja kwenye madhabahu iliyo na Mungu aliye hai, unamwambia mtumishi, mimi nimefanya 1 2 3, naomba niombee kwa Mungu. Mungu anakubalia maombi ya yule mtumishi. Kwa sababu wakati mwingine kwa wewe hata ukiomba, Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele za Mungu. Lakini pengine amesema Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Kwa hiyo hao walitenda dhambi na walitaka waombe, Mungu akawaambia sitawalidhia ninyi, chukueni sadaka mpelekeni mwendeni mtumishi wangu Ayubu, yeye atawaombea, mimi nitamlizia yeye, sio nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna kitu kingine unaweza kupambana kuomba na Mungu ajibu. Unamshirikisha mtumishi anaomba kidogo kimetiki. Hukuwa sawa mbele zake. Kuna vitu uliongea vibaya na vimebaki kule hujawahi kuvifuta. Sasa wanasema mlinena tofauti juu yangu, yani walimuongelea Mungu vibaya. Makosa ya hao jamaa watatu hawa, walimsema Ayubu vibaya, na Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata walipoomba Mungu asingewajibu wao. Ndio maana anawaambia mkampelekeze ng'ombe 7, mimi nitamlidhia yeye, sio nyinyi, msiombe nyinyi. Yako maneno ukiongea kwa Mungu yanabaki, yanakukwamisha kupokea kile ambacho Mungu yanazuia maombi yako. Kwa hiyo maombi yao yalikuwa hayajibiwi. Walipofanya hivi ndipo Mungu akawajibu. Akasema kwa sababu nyinyi mlinena vibaya kwa habari zangu, hamkunena kama mtumishi wangu Ayubu alivyonena. Hamkunena kama mtumishi wangu Ayubu alivyonena. Sasa nataka uone Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na tunaona Ayubu kwenye utumishi wake daima alikuwa anatoa sadaka kwenye madhabahu. Kwa nini kwenye madhabahu? Ni kiunganishi kati ya yeye na Mungu. Ndio maana alikuwa anajenga madhabahu, anatoa sadaka ya kuteketeza, anatoa sadaka ya amani, anatoa sadaka ya kuondoa nadhiri, ya kuondoa dhambi, anatoa sadaka kwenye madhabahu. Na Mungu alimkubalia, na Mungu alimzingira Ayubu kila upande kwa sababu ya madhabahu. Madhabahuni ndipo tunapokutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo Yesu anakaa madhabahu ya kwanza ni moyo wako. Kwenye Mathayo kule anasema mtu alikuwa anasema alikuwa na moyo, ameelezea pale aina kadhaa za moyo. Ngoja nitapafundisha hapo. Ile ni madhabahu. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu, zingine zikaanguka barabarani, si tumesoma hilo somo eh? Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zingine kwenye mwamba. Ile ni mioyo ile ya watu, ile ni mioyo, ni madhabahu. Yesu sasa anakaa hapo. Kwa hiyo mbegu zingine zilianguka barabarani, moyo ulioko barabarani. Yaani kuna moyo mwingine kila siku uko barabarani, uko mbio mbio, hauna muda na Mungu. Tunaona moyo mwingine ni udongo mzuri, ilianguka kwenye udongo mzuri, ikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Moyo mwingine mgumu, ilianguka mbegu nyingine kwenye mwamba, ilikutana na moyo mgumu, madhabahu ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiunganishi. Na Yesu akitaka kuja kwako leo lazima angalie moyo. Anasema na Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu. Maana yake madhabahu ya moyo wangu ni Mungu amekaa. Kwenye Agano la Kale madhabahu hii hapa lazima Mungu akae hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu hawezi akakaa moyoni kwako kama hujafundishwa namna ya kutunza moyo wako. Maana kuna madhabahu nyingine hawakemei dhambi. Kwa hiyo moyoni unakuta mtu zimejaa dhambi, zimejaa anasa, umejaa usherati, umejaa uzinzi, kwa sababu matendo yote maovu yanatokea moyoni. Lazima ukae kwenye madhabahu ambayo Mungu yupo, utafundishwa habari ya kutunza moyo wako. Linda sana moyo wako, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Na ziko madhabahu zingine hawakuambii bwana, kwa sababu anakuambia yeye mwenyewe ndo wale wale. Mmoja akamsema mshirika wake, wewe nimesikia taarifa zako kwamba unafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani kashtakiwa na mke wake. Akasema, baba, mbona na wewe wanakutaja sana? Kwani si hatujui baba? Sababu ashakuvunja nguvu. Akasema, baba, na wewe wanakutaja sana, kwani hatujui? Na unaona kabisa dhamiri inakwambia alishawahi kunifumania na fulani, alishawahi kunikuta kona fulani na fulani. Sema wewe, mimi nimelalamikiwa. Baba, hata wewe wanakulalamikia sana. Una ushuhuda tena hapo? Una nguvu ya kumkemea huyo mtu? Huna moyo. Yesu akikaa kwenye moyo wako na wao nao waongoza, utawapa Yesu wako. Kama kwenye moyo wako hayupo na hao nao waongoza, utawapa kilichoko ndani yako. Sababu alivyo baba ndivyo alivyo na watoto. Kama baba kalevi, na vitoto vyake vitakuwa vilevi. Kama baba anabariki mpaka pombe, na vitoto vyake vitashukuru mpaka pombe. Kwani wewe hujawahi kuona mtu anachukua bia anamimina kwenye glasi 1 2 3, hapo anachukua na kunywa, inakuja hiyo hapana. Amebariki. Kwa nini amebariki bia? Amemwona babake anabariki. Ameambiwa bariki kila kitu. Kwa hiyo hata Serengeti, Tusker, Lager, kwamba nitakufa siku moja, ngoja nife kabisa. Kwa sababu Mungu hahusiki na hayo mambo. Unamshirikishaje humo? Kama kufanya hivi ni kuomba, unamshirikishaje humo? Unamshirikishaje? Kwa maana yake aina ya madhabahu. Madhabahu aliyoko ndo ya aina hiyo. Matokeo Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao. Kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Tutawajuaje kuwa hawa ni wakwako, hawa ni wa shetani? Akasema mtawajua kwa matunda yao. Maana yake mtaona kile kinachotoka kwao. Ukiona kinatoka cha shetani ujue hao ni wa shetani. Ukiona kinatoka cha kwangu ujue hawa ni wa kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoabudu kwenye madhabahu iliyo sahihi, ujue kabisa kwamba naungamanishwa na Mungu aliyo sahihi. Lazima chunga sana njia zako. Acha kuishi kama wengine wanavyoishi. Acha kuenenda kama mataifa wanavyoenenda. Acha kuishi tu holela holela. Ujijue kabisa kwamba mimi namwabudu Mungu wa kweli. Hili sitafanya, hili sitafanya, hiki sitafanya. Ndio maana hapa ukiingia pana sheria zake. Umevaa ovyo ovyo tunakupa kitenge. Hutaki, mlango ule pale, mrudi kafe vizuri. Maana nilichukia Jumapili ile kuna mmoja tumesali naye na suruali hapo mpaka mwisho. Na wauliza mashemasi, mlishindwaje kumfunga kanga yule? Eti alikuwa anakataa. Mngemtoa nje aende. Sisi tunamtaka yeye, tunataka roho yake ifike kwa Mungu. Kama hataki habari za Mungu, aende huko. Mtu kaingia na suruali, wanamwambia funga kanga hataki, funga kanga hataki. Alafu saa ya maombi kama kuja hapa, kaniletea suruali hapa. Hutaki, nenda, hatukubembelezi kwa habari ya uovu. Tunataka uokoke, roho yako ifike mbinguni. Kama mwenyewe hujipendi, sisi tutakupendaje? Kwa sababu wewe mwenyewe jionee huruma kwamba nimepotea, naishi maisha tofauti na Mungu. Kwa hiyo hao wananielekeza njia ya Bwana niishike. Hutaki, nenda. Wako huko wanaotafuta washirika, wapo. Sisi tunatafuta watu wa kuungamanishwa na Mungu. Full stop. Ndio maana hatupigi debe popote, hatuko redio yoyote. Tunaunganisha ufalme wa Mungu na Ufalme wa Baba. Ndio agizo kuu, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yale yote niliyowaamuru nyinyi. Alafu mimi mwenyewe Mungu niko pamoja na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ndio tunachokifanya. Mtu unamwelekeza habari za Mungu, hataki, nenda kafe na wenzako. Anasema amekataa, anasema hasa Jumapili ijayo kama atajiloga kuja tena, mfungeni viwili viwili, fungeni cha hapa, kingine mfungeni hapa. Lazima uelekezwe. Ibrahimu, Lutu aliambiwa na wale malaika, Bwana asifiwe sana, wameshuka kwenye nyumba yake kwamba Bwana, tumetumwa mji wa Sodoma na Gomora, dhambi zimeshafika mbinguni. Kwa hiyo tumetumwa, jiponye nafsi yako, yaokoe maisha yako, twende tuondoke. Kimbilia mlima ule pale, mara ashike kiti, mara ashike hiki. Baba, tumekuja kuchoma Sodoma na Gomora, iponye nafsi yako, mlima ule pale, ondoka na watoto wako. Hata kama hao watoto wanawachumba, rehema za Mungu, wawaambie tuondoke. Anashika hiki, anashika, akasema huyu anafikiri ni utani, kama hata mkono. Kila mmoja aiponye nafsi yake. Wanaambiwa sasa watoto na yule mwanamke atakayegeuka nyuma kivyake, safari mlima ule pale. Wameanza safari na wale malaika. Malaika mmoja amebaki kwa ajili ya kuchoma yule mji. Kamama kanashika hichi, kanashika hiki, kanashika hiki. Wenzake wameondoka, kameondoka, kamekumbuka sijakusanya mchezo. Ile kageuke, kiberiti kimeshawaka. Sha! Mpaka kesho watu wanaenda kuhiji, jiwe la chumvi limeganda. Neema ilikuja, huruma ya Mungu ilikuja. Kweli huna mema uliyoyafanya, lakini kwa rehema za Mungu Lutu ndo ameyetenda mema kwa maombi ya Ibrahimu. Tumekuja kumwokoa Lutu na nyumba yake, bado anajishikashika. Kwa hiyo sisi tunamwelekeza mtu, umeshavaa sana huko nje vibaya, ushatembea sana huko uchi, kama unamtaka huyu Mungu sasa fata njia hii. Hataki. Wa nini huyo? Kama wale malaika walishindwa kumbembeleza yule mama, wewe unambembeleza una mbingu. Kwa sababu wale walitoka moja kwa moja mbinguni, wakashukia kwa Lutu, kwa Ibrahimu. Ibrahimu akapiga magoti, kama mtakuta watu 40, kama mtakuta 30. Anashinda tu kusema kuna ndugu yangu kule Lutu jamani. Mungu akasema jamani, twende tukafikie huko huko. Kwa hiyo akafikia kwa Lutu. Malaika amefika na mgambo linalia, hapa ni kuondoka. Sasa wewe umefika, ushatembea sana huko, ushachakana sana huko, ushavaa nguo za kila aina. Umevaa kama unaingia disco, umevaa kama unaenda kwenye nini yale zile show za kimisi zile. Ushavaa kila aina ya mitindo. Sasa hebu umerudi sawa, ushafanya yote sawa. Bwana, sasa umeamua kumtafuta Mungu, wewe njia ni hii. Sawa, huna nguo nzuri, basi funga kanga, jisitiri. Hataki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mashemasi, fanyeni kazi yenu. Amina. Fanyeni kazi yenu. Mimi sijapewa huduma ya kumbembeleza mtu ambaye hataki kwenda kwa Mungu. Nimepewa huduma ya kumfundisha mtu ukweli, ule yule ukweli umweke huru. Yesu anasema utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Hataki kuijua kweli, mwache aende. Siku moja mbingu zitamshuhudia namna alivyoingia, namna alivyokataa, namna alivyoondoka. Zitamshuhudia. Zitamshuhudia. Atajiona alivyoingia kanisa la Mabati, alivyokataa kwa dharau, alivyoondoka. Mbingu zitamshuhudia. Kwa sababu kila kinachofanyika hapa kinabaki rekodi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana dakika za mwisho mpaka ardhi itakuwa inaongea kwamba huyu alipita hapa kila siku akienda kusali. Ardhi zingine za kusema alikuja hapa akamchinja mtu. So nakumbuka Kaini alipouawa na alipomuua Abeli, shahidi wa kwanza alikuwa ni nini? Ardhi. Mungu anamwambia Kaini, wapi ndugu yako? Ardhi inanililia. Ardhi inaongea mbele za Mungu kwamba Kaini kaua Abeli hapa. Kaini kaua Abeli hapa. Kwa hiyo ardhi itatushuhudia. Alikuwa anapita hapa kila siku anaingia kanisani kuomba. Alikuwa anapita hapa ananikanyaga, anaingia huko kuomba. Ardhi nyingine anasema alikuwa anapita hapa kila siku anaingia guest ile. Kabisa nakwambia. Alikuwa anapita hapa. Kwa hiyo utajishangaa, ndio maana Yesu akasema tumezungukwa na Kundi la mashahidi. Mtu anafikiri giza linamficha. Haya, upo kwenye ardhi. Yaani unaangalia huku na huko, umesahau kuangalia kwenye ardhi. Nataka uangalie ardhi, unaniona? Hivi unaniona? Unaangalia humu. Mwangalie huyu ndo shahidi namba 1. Maana niliwahi kukaa na mama. Mama tulikuwa tunakaa pale White House, unakumbuka? Nakuta mtu kajibana kwenye kona ya nyumba yetu. Maana ilikuwa White House, sisi tumepanga nyumba yetu. Kajibana humu. Mpaka siku moja nikahisi huyu anataka kutuibia kwenye madirisha. Kumbe anaangalia watu wasionekane aingie mle guest. Tuliondoka ile nyumba, tuliacha mpaka kodi. Tukasema hapa tumeingia kondoni. Maana ni vituko kila siku. Kwa hiyo wengi wako hivi, anajilinda sana na watu wasinione. Amesahau ardhi aliyoikanyaga itaongea. Na wanaoenda kwa waganga hivyo hivyo, unakuta kavaa ninja kabisa, utafikiri ndo wale, kumbe anaitwa Joyce. Ana linguo limefunika kila mahali ili wasijue kwamba anaenda kwa mganga. Amesahau ardhi inamuona. Itaongea. Alikuwa anapita hapa anakuja kupiga ramli hapa. Kwa sababu Mungu atakusanya ushahidi wa kila aina, utatushuhudia. Ardhi ongea juu ya huyu. Alikuwa anapita hapa, anaingia hapa, anakaa hapa, anapiga ramli zake. Nashangaa, kweli. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na madhabahu sahihi ya Mungu. Madhabahu ni kiunganishi, nimesema madhabahu ni kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu, au kati ya mwanadamu na mashetani. Twende andiko la mwisho tuingie kwenye maombi. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 17:22 mpaka 25. Matendo ya Mitume 17:22 mpaka 25. 22 anasema hivi: Paulo akasimama kati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu imeandikwa maneno haya, imeandikwa maneno
Ambayo Sasa pia au hii inaweza kuashiria
haya, kwa Mungu asiyejulikana. Ona hiyo madhabahu inaitwa kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Hakika katika hekalu hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa watu uzima na pumzi na vitu vyote, na vitu vyote. Hao watu wa Athene walikuwa wana madhabahu. Kama sisi tunaona tuna madhabahu pale, tumeandika bango Pentecost Holiness Mission Shilo Kigamboni. Sasa hao walikuwa na madhabahu inaitwa kwa Mungu asiyejulikana. Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo Paulo anasema ninawahubiria kwa huyo Mungu asiyejulikana, ndo anawapa sifa ya Mungu asiyejulikana, kwamba yeye hakai kwenye mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Lakini la pili anawaambia yeye ndo aliyeumba mbingu na nchi, hahitaji chochote, yani hasaidiani na kitu chochote. Anawahubiria habari za Mungu wa kweli. Wao wameandika madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Ndio leo madhabahu za dini. Yaani hawajui huyo Mungu tunayemwabudu Anatakiwa tumwabuduje? Unakuta wanasaidiana na vitu vingi, yaani kila kitu kimsaidie Mungu kukutana na sisi. Paulo aliwaambia nyinyi watu wa Atheni mna bidii sana ya dini. Watu wana bidii sana ya dini, lakini wanaabudu pasipo kujua kwamba wanachokiabudu ni nini. Wana bidii sana ya dini. Na ambao nyinyi nimeona mna bidii sana, lakini ni ya dini. Mumeandika kwenye madhabahu yenu Mungu asiyejulikana. Sasa Mungu angekuwa hajulikani, sisi tusingesema ni Mungu wa Elia, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka. Tunamtaja hivyo kwa sababu anajulikana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikabidi awafundishe, maanake aliwakuta kuna vitu wanatumia visaidiane kumleta Mungu kwao. Kama leo naona mtu anakuambia chukua kitu fulani, utatumia hichi kuomba, unahesabu mpaka 10. Tena unaenda mpaka kadhaa, mpaka unakaa kadhaa ndio unakutana na Mungu. Mungu asaidiane na hivyo vitu. Wengine wanaambiwa chukua wakati wa ibada, mwaga mwaga, mwaga mwaga, alafu anza kuomba. Mungu asaidiane na vitu. Wengine ibada yao haiendi mpaka mishumaa kila kona, mishumaa. Kama tumeingia kwenye uganga, mishumaa, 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 mishumaa. Hapo ndo ibada ianze. Huo nao ni uchawi mwingine. Kuisha jenga madhabahu, apatikane mtu mwenye roho wa Mungu hapo, kwisha neno la Mungu lisimame pale. Kwa hiyo hao walikuwa wanasaidiana na vitu, ndio wanasema huyo Mungu mnayemwabudu hasaidiani na vitu chochote, wala akae kwenye majengo, anakaa kwenye mwili wako, yeye anakaa ndani yako. Ndio maana wengine wanakuta anaweza akapita pale, yaani si jengo la ibada, anapita pale anainama hivi, anaabudu ili jengo, analiabudu ile. Mungu akae kwenye majengo. Soma neno yangu, si tumesoma hapa? Yaani mtu kuona tu jengo unapoteza bure. Hakai kwenye majengo. Anasema nitakaa kwenye nyumba nilizozijenga mimi mwenyewe. Anakaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Anakaa ndani. Ndio maana Mungu asipokaa ndani yako, mashetani anakuja kukaa. Ni chaguo lako akae Mungu au yakae mashetani. Asipokaa Mungu, mashetani anakuja kukaa. Na usifikiri mpaka mtu aanguke mapepo ndio ukajua mashetani anakaa ndani yake. Yako mashetani mengine anakaa na wewe wala hayakuangushi. Yanakuja tu yanakutumia kwenye tabia, yanakutumia kwenye tabia, yanakutumia kwenye tabia. Akija mtu kukuombea yako pembeni, yanajichomoa yanakaa hapo, wewe muombee. Ukimaliza yanarudi tena. Tunarudi kwenye nyumba yetu. Tunarudi kwenye nyumba yetu. Nilikuwa namwombea dada moja ana PhD, hapati kazi. Wakati namwombea, Roho ananiongoza, PhD imejambiwa. Yes, hutaki kukaa na Mungu na elimu yako. Kinakuja kijamaa kina hata elimu, kinajiambia cheti chako. Kila unachokipeleka watu wanakisukumia huko. Kimejaa mikosi wanakisukumia huko. Sasa kuna faida gani? Umeunguza hela form 1, form 4, 6 na 5 na 6, chuo. Umemaliza chuo, degree ya kwanza, degree ya pili, degree ya tatu, PhD. Kanakuja kajamaa kana hata elimu. Kanatoka kwenye familia, maana Yesu alisema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kanatoka humo humo kwenye familia, kamejaa uchawi kila mahali. Kanakuja kwenye hicho cheti pe. Unapeleka kila ofisi, wanaona ni mikosi tu umetuletea hapa. Nikamwambia mama, okoka. Unataka kazi, okoka. Yesu akusaidie. Wakati mwingine wanaangalia wanafunzi nasema, yaani nyinyi hamjui tu mnachokifanya. Mnafikiri mambo rahisi hivi. Haiko hivyo. Unamhitaji Yesu akae ndani yako. Bwana asifiwe sana. Unamhitaji Yesu akae ndani yako. Taendelea kesho. Simama kwa miguu yako.